Lakini tunarejelea taarifa kuu ambapo zaidi ya watu 15 wanahofiwa kufariki katika ajali mbaya barabarani iliyohusisha basi la kampuni ya Muhsin katika eneo la Kwa Mkikuyu kwenye barabara kuu ya kutoka mjini Malindi kuelekea Garissa. Basi hilo liligongana ana kwa ana na basi dogo la kampuni ya Sabaki Shuttle ambalo lilikuwa njiani kuelekea mjini Mombasa kutoka Mirerani. Kwa mujibu wa kamishna wa kaunti ya Kilifi Kutswa Olaka, watu 15 walikufa papo hapo huku wengine 14 wakipata majeraha mabaya.
Wale ambao nimeweza kusaidia, wale ambao walikuwa hai ni kama watu 10, lakini wale wengine wamekufa. Naona kama watu 20. Hii Sabaki Shuttle hakuna watu wamesave wengi. Wale wamesave katika hiyo bus, hiyo shuttle ni kama watu 5, lakini wale wengi sana wamekufa kwa hiyo shuttle. Na ile ingine ni kama wawili, na huyo dereva pia naye amekufa, lakini wamesave majeraha, wamepelekwa hospitalini.
Naomba tu wa nini, tumepelewa na watoto pale na watu wazima. Tunaomba tu kwa hisani yenu muambie watutengezee barabara, kwa sababu watu wengi wamekufa pale. Ni gari zimegongana pale. Tafadhali naomba, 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 roho za watu zimeenda pale, watoto wameachwa bila wazazi.
Analia kwa uchungu.
Tafadhali naomba kwa hisani yenu waambieni watutengezee barabara.
Nafaa tuangalie hawa wenye wanatengeneza barabara, watu shughulikie hii barabara haraka haraka juu italete majanga mbaya. Sasa kama hii accident iko hapa, ukiangalia watu ni maiti tupu. Saa hii hata ni kitu ya kushangaza, wenye wamebahatika, hata mtu aamini ametoka pale kwa ile basi kabisa, kama hii yenye imelala hapa chini.
Shida ni kwamba mnaona vile contractor wako kwa njia, wamelima, wameingiza ni ndani huku gari hata iwezi hepa ingine. Vile mnavyoona ni iko dipu. Sasa ile kitu tungeliomba tu hawa watu wanashughulika na contract, tafadhali wajaribu kuharakisha, wasitufanye hivi, tunapoteza watu hapa, tunapoteza watu wetu hapa. Lakini ile kitu tungependa tu watumalizie barabara, wasituletee ukokoro.
Naam, tunasema makiwa kwa familia zote zilizokumbwa na msiba huo. Urithi waliyekuwa jaji mkuu David Maraga.